Hujakamilisha ushahidi tu, kutafuta ushahidi, ahirisha, unaahirisha. Unaahirisha, unaahirisha, unaahirisha. Mheshimiwa, umeahirisha tangu tarehe 10. Mahakama Kuu ilisema your court should never allow itself to be placed in a position where it is forced to conduct its proceedings.
Na mtazamaji wangu, natumai mzima popote ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu nchini Tanzania imekuwa ikirukishwa kwa muda mrefu, jambo ambalo limeweza kuzua wasiwasi miongoni mwa wananchi, wanasiasa, wanaharakati na hata jumuiya ya kimataifa. Mtazamaji, hizi ndizo sababu 10 zinazozidi kuexpose jinsi ambavyo kesi hii imeweza kurukishwa kwa muda, hasa katika uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ukielekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ila mtazamaji wangu, naamini kwamba kutokana na analysis inayozidi kufanyika hivi sasa, idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu katika YouTube channel hii bado hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi ningependa uweze kufanya jambo la ungwana kabisa kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like chini ya video hii, na pia uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Naam, mtazamaji, imeweza kubainika kwamba serikali ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan inaweza kuahirisha kesi hii kwa ajili ya kumzuia Mheshimiwa Tundu Lissu kupata nafasi ya kujiandaa vizuri kwa uchaguzi na pia kumkosesha Mheshimiwa Tundu Lissu kupata umaarufu kutokana na Rais Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi wake wa CCM kwa ujumla kutokuwa na ushahidi kwa kesi ya uhaini walioweza kumshtaki Mheshimiwa Tundu Lissu. Hivyo basi hivi sasa katika Mahakama Kuu Mheshimiwa Tundu Lissu yupo na ushindi wa moja kwa moja iwapo kesi hiyo itaweza kujadiliwa katika njia sahihi. Vile vile, mtazamaji, imeweza kubainika kwamba mkakati wa kudhibiti upinzani, kuchelewesha kesi kunaweza kuwa njia ya kimkakati kudhoofisha chama CHADEMA na upinzani kwa ujumla ili kunyima viongozi wa hao muda pamoja na kufanya kampeni kwa ajili ya kujenga nguvu za kisiasa. Ndiyo sababu kuu ambapo kiongozi mkuu wa chama CHADEMA Mheshimiwa Tundu Lissu kesi yake haijaweza kumalizika kwa haraka. Mtazamaji wangu, pia imeweza kubainika kwamba katika kitendo cha kuendelea kumshikilia Mheshimiwa Tundu Lissu hivi sasa ni kutoka kwa kuonekana dhaifu, kwani iwapo serikali ya awamu ya sita itaweza kumwachia Mheshimiwa Tundu Lissu huru, ni wazi ya kwamba atakuwa ameweza kupata ushindi dhidi ya uongozi huo, jambo ambalo serikali ya awamu ya sita isingependa jambo hilo liweze kuonekana. Ila mtazamaji wangu, ningependa ufahamu kwamba kuna shinikizo la nje pamoja na ndani katika taifa la Tanzania. Kuna idadi kubwa ya wafadhili ambao wanazidi kuendelea kumfadhili Mheshimiwa Tundu Lissu. Pia kuna wanaharakati katika taifa hilo la Tanzania akiwemo Maria Sarungi, na pia kuna wanaharakati kutoka katika mataifa ya kigeni hasa East Africa. Kuna Boniface Mwangi kutoka katika taifa la Kenya, pia kuna Agatha kutoka katika taifa jirani la Uganda. Hivyo basi, iwapo serikali hii itaweza kuwaachia huru Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na wanaharakati wengine walioweza kukamatwa kutokana na wao kutetea haki ya serikali katika vyama vya kisiasa, hasa katika kesi ya no reform no election, huenda ikaweza kuonekana serikali hiyo ya awamu ya sita iliweza kuwakamata viongozi hawa kinyume na sheria katika taifa hilo la Kenya na hata katika taifa la Tanzania, na hata kinyume na haki za binadamu. Na mtazamaji wangu, leo kama wakili mmoja katika kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu aliyekuwa akisikiza aliweza kudai kwamba serikali hii ya awamu ya sita inaogopa aibu kubwa ambayo itaweza kuwakumba punde tu ambapo ataweza kudai kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza Ataweza kuwa huru kutokana na kesi aliyoweza kushtakiwa nayo. Ni kesi ambayo uongozi wa awamu ya sita haujaweza kuwakilisha vidhibiti vyovyote vile ili Mheshimiwa Tundu Lissu kuonekana kwa kweli aliweza kuwa na kosa. Wengi wanaamini kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ushindi huo hapo nao tayari, na ndipo ambapo serikali hii ya awamu ya sita inazidi kutapatapa kutokuwa na kile walichokuwa kitaka kukifanikisha. Hii ni moja wapo ya jambo ambalo pia katika taifa la Kenya Wakenya wameweza kukubaliana nayo ya kwamba kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kweli haipaswi jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kuendelea kumshikililia huko korokoroni. Na mtazamaji, pia jambo la mwisho ambalo limeweza kugundulika kutokana na kile kinachozidi kumkabidhi Mheshimiwa Tundu Lissu hivi sasa ni ya kwamba serikali ya awamu ya sita ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan inazidi kujaribu kupunguza umaarufu wake Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Mtazamaji, hii ina maana kwamba huenda Mheshimiwa Tundu Lissu akaweza kushikiliwa kwa muda mrefu na mwisho akaweza kuachiwa huru katika dakika za mwisho uchaguzi utakapokuwa umeweza kukaribia. Na hapa ndipo ambapo mpinzani wake mkuu ambaye ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye angependa kurejea ofisini rasmi kuhudumu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania, basi ataweza kumwachia mwisho na ili aweze kupata ushindi wa moja kwa moja, kwani idadi kubwa ya wafuasi wa CHADEMA wataweza kuvunjika moyo kutomwona mpinzani wao ama kiongozi wao kushiriki katika uchaguzi huo, na hapa ndipo ambapo wataweza kupiga no reform no election, kujiweka kando na uchaguzi huo, na hivyo basi Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupata tiketi ya moja kwa moja. Na ndipo ambapo imeweza kubainika na mawakili wake Mheshimiwa Tundu Lissu leo hii ya kwamba wako mbioni kipindi ambapo bunge litaweza kuvunjwa na uongozi wa awamu ya sita, basi kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu iwe inaendelea kusikizwa na inakaribia kumalizika hivi sasa, ikiwa imeweza kusalia chini ya mwezi bunge liweze kuvunjwa, kesi bado haijaweza kupata mwelekeo sahihi dhidi ya kile ambacho uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan uliweza kuzungumza ama kuelekeza mashtaka katika mahakama kuu. Mtazamaji wangu, pia ningependa tuweze kujadili kidogo iwapo leo hii Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuachiwa huru na kurejea katika ground kuendeleza siasa zake, hasa akiwa mpinzani mkuu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, wewe hapo utakuwa mstari wa mbele kumpigia kura? Idadi kubwa ya vyama vya kisiasa nchini Tanzania wameweza kuahidi kwamba wataweza kumpigia kura Mheshimiwa Tundu Lissu ili waweze kufanikisha mageuzi yanayozidi kugonga vichwa vya habari humo Tanzania. No reform, no election. Hili litaweza kufanyika tu baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru na kuwania kiti cha urais, na kutokana na target ambayo wangependa waweze kuachieve ya no reform no election, itakuwa Mheshimiwa Tundu Lissu kupigiwa kura ili aweze kufanikisha hilo linalozidi kuliliwa na idadi kubwa ya Watanzania. Sisi hapa tungependa Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru na kuendeleza kampeni zake ili uchaguzi wa mwaka 2025 uweze kuwa wa haki, kinyume na kile kinachozidi kushuhudiwa hivi sasa, serikali ya awamu ya sita ikiwa inaendeleza kampeni zake kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025, huku Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa ameweza kufungiwa na kushindwa hata kupiga kampeni zake za uchaguzi huo wa mwaka 2025. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.